Mheshimiwa Lissu tayari ameshaanza kutembea na bulletproof huku akiwa anajiandaa na kuona kabisa kwamba tayari maisha yake yako hatarini kwa sababu ya kile ambacho aliweza kukizungumza, na huku akiweza kuongea na wananchi kwamba muda wote na saa yote kwa kile ambacho tayari yeye ameweza kupewa kama onyo kwamba tayari kuna maandalizi, kuna mipango ambayo inaandaliwa ya kumtokomeza na kuweza kumteketeza kabisa katika taifa la Tanzania. Bila shaka ni maumivu, ni mawazo tele ambayo Lissu kama yeye ameshaanza kuwa nayo, na huku ameshaweka pia attention kwa wananchi kwamba inabidi waelewe, kwa sababu ni mchezo ambao anasadiki kwamba unachezwa kwa lengo la kutaka kumsingizia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe. Kwa hiyo haitojalisha kwamba itakuwa ni kwa kutekwa, kwa kuuliwa moja kwa moja, ama itakuwa ni kwa kupewa sumu, lakini yeye anachoamini mpaka sasa hivi kuna maandalizi ambayo yameshawekwa kwa lengo la kutaka kumteketeza na lengo la kutaka kumteka. Kwa hiyo ni swala ambalo hajaweka wazi, je, ni kiongozi gani ambaye aliweza kumpigia simu na kumpa hiyo go ahead kwamba inabidi ajiandae, lakini anachokizungumza ni kwamba alipokea simu kwa kiongozi mkubwa tu ambaye tayari aliweza kumpa onyo na aliweza kumpa taarifa kwamba tayari kuna mipango madhubuti ambayo inaandaliwa kwa lengo la kutaka kumtokomeza na lengo la kutaka kumteka, na sasa haijajulikana je, ni wakina nani, kwa sababu yeye kama yeye anasema kabisa kwamba kwa watu wasiojulikana ambao tayari wameshaanza kuweka ile mipango madhubuti ya kutaka kumuondoa katika nafasi ya upambaniaji haki kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Maanake tayari ameshaweka wazi kwamba wale wote wanaotaka kumteka na lengo ili mradi tu aonekane Freeman Aikael Mbowe ambaye kwa sasa hivi kwa hivi karibuni walikuwa wana sintofahamu na wana tofauti. Hivyo nafikiri kwa wale wote ambao wameshaona kabisa kwamba ni kweli kulikuwa na tofauti kati ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja pia na Lissu, ambaye katika upande wa utofauti ambao hata Boni Yai aliweza kuzungumza na huku akiweza kusema na kutoa madongo mengi sana ambayo ilikuwa ni sehemu kubwa ya kumweka kwenye mstari Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambapo kosa lilikuwa ni yale mambo ya ndani yanayozungumzwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo hayakupaswa kutolewa na kuwekwa nje public kama sehemu ya mazungumzo. Manake kulikuwa na mipango ambayo inatengenezwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini Lissu mwisho wa siku akaweza kuzungumza nje. Hivyo mambo ya faragha, kwa nukuu ya Boni Yai ambaye ni mwanachama lakini pia ni kiongozi mwenye istizai kubwa kabisa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku akiweza kulizungumzia hilo. Kwa hiyo nafikiri ni mipango ambayo yeye anaamini, kwa sababu tayari kulikuwa na doa liliweza kuonekana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, basi watu wanataka kutumia kama fursa ya kutaka kuangalia kile kivuli kilicho kinaonekana kwa ugomvi kati ya yeye pamoja na mwenyekiti wake Freeman Aikael Mbowe, basi ionekane kabisa kwamba ni chuki inayotawala na inayofanya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe labda kutaka kumtokomeza Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kwa hiyo mambo ni kama hayo, lakini pia na sekeseke na sakata linaloendelea ni hilo. Kwa hiyo hatujajua ni nini kinafuata, lakini kwa yale aliyoyazungumza kwa nukuu ya mwenyekiti makamu Freeman ambaye na ndugu yake Tundu Antipas Mughwai Lissu wakiweza kuwa katika umoja na kuweza kushirikiana ili mradi kupingana na hili sakata linalotakiwa kufanywa la utekaji. Hivyo umakini umekuwa ni mkubwa na ulinzi umeendelea kuwa mkubwa kwa Lissu, lakini pia na kiongozi Freeman Aikael Mbowe